Watu wa audio mnisikilize vizuri, kule kwenye video na kule YouTube, alafu na hapa Arusha pia, alafu tuombe. Haleluya. Usiku kwa mkia leo nikamwona mtumishi mmoja wa hapa Arusha. Huyo mtumishi ni nabii na mara nyingi huwa anajiita kama nabii mkuu mkuu hivi. Haleluya. Nikamwona yeye, alafu nikamwona na mama mmoja ambaye nisitaje majina yake. Huyo mama ana nafasi ya uongozi, tena uongozi ulio mkuu. Alafu nikaona huyu nabii aliye mkuu au nabii huyo akiwa kana kwamba anapambana naye. Na hapa kabla sijaendelea niseme tu hii ni lugha ya picha, sio kwamba ni yeye kweli, hapana, sio yeye kweli, lugha ya picha ni kama variable, anawakilisha kitu fulani. Kwa hiyo akawa anapambana na yule mama kwa maneno, anasema maneno haya, alafu watu kana kwamba wanamshangilia, na wale watu walikuwa ni wanawake. Na mimi nikawa nimekaa mahali, Bwana akaniambia nataka utoke sasa uangalie jinsi wanavyopambana kwa maneno. Nikaona kuna wanawake wa hali ya chini tu, wa kawaida tu, wamekaa alafu wanasikiliza. Kwa hiyo yule nabii akawa anasema maneno fulani, wanawake hawa wanashangilia. Na yule mama pia naye pia akawa anaongea maneno yake, ghafla na hawa tena wanashangilia. Kwa hiyo ikawa ni kama mvutano, huyu anaongea anashangiliwa, huyu anaongea, yani nani atakaye shinda? Kwa hiyo nikaona ile mama akawa anajipandisha mabega juu, lakini pia na yule baba naye akawa anafanyaje, anajipandisha mabega juu. Mwishoni yule mama akaona kana kwamba huu ni ujinga. Alikuwa amekaa nyuma, akatoka akaenda moja kwa moja pale mbele, alafu akapiga magoti, alafu akaomba toba pale pale. Nikasema oh, tayari ameshatengeneza tayari. Kumbe ilitakiwa yale magoti apige nani? Yule nabii. Lakini yule mama akawahi wa kwanza, akaenda kufanyaje? Akapiga magoti. Alafu nikaona wale wanawake walioko pale na wenyewe wakaenda wakawa wanamkumbatia, wanampa mkono, amkumbatia. Na yule mama alikuwa amekonda, yani mwili wake umepungua sana. Baada ya pale, na mimi Bwana akaniambia, na wewe nenda pale kamshike mkono, alafu pia mkumbatie. Basi kaenda pale kamshika mkono, alafu nikamkumbatia. Kuna maneno pale akawa amenisemesha, hayo maneno sitayaongea. Kuna maneno akawa amenisemesha, naomba nisiongee maneno aliyonisemesha, naomba nisiyaseme, maana bado kuna upepo fulani haujakaa vizuri, ningeasema lakini sio mabaya, ila tu kwa sababu sasa hivi kuna upepo nisiyaseme. Alafu pale pale nikasikia wimbo unaimbwa, upendo wa Watanzania, upendo wa Watanzania, upendo wa Watanzania. Na Bwana akaniambia waambie sasa Watanzania, waambie na hao wanawake na watu wengine waimbe wimbo upendo wa Tanzania. Bwana asifiwe sana. Naomba nitafsiri kwa kifupi, alafu niongee jambo sawa. Yule nabii aliye mkuu maana yake ni dini za wapi? Za Tanzania, au dini kubwa Tanzania. Wale wanawake pale chini ni makanisa ya kawaida, makanisa ambayo yapo kwenye hali ya chini. Yule mama pale mbele ni yeye yeye, yani ile haina tafsiri, ni yeye yeye, ni mama aliye mkuu na yeye, au kiongozi aliye mkuu. Katika kiongozi anaweza akawa kiongozi mkuu labda mtaani, si ndio? Akawa kiongozi mkuu labda kwenye wilaya, sawa, au pia akawa kiongozi mkuu labda kwenye Umoja wa Mataifa, mambo kama hayo, sawa sawa, Mafumbo yaliyo marahisi, kama hapo hujaelewa shauri yako sasa. Kwa ni yeye kweli. Nini kimeendelea katika ulimwengu wa roho? Yule mama ameenda kutubu mwenyewe mbele za Mungu kwa yaliyotokea.
Tanzania. Mimi nimeonyeshwa. Mimi nasema nilichokiona. Kuna watu hapa watanitukana matusi mengi sana, lakini mimi nasema mimi ni mtumishi wa Mungu. Maana Yona alitumwa akaambiwa aende wapi? Ninawi, aende kailani ile Ninawi. Naelewa vizuri eh? Yona akasita. Kwa nini Yona alisita? Akasema Mungu ni Mungu wa nini? Ni Mungu mwenye rehema, huwaga na mambo ya kugairi, sio kubadilika, kugairisha. Yona akaenda kweli kweli Ninawi, akasema Ninawi unaangamia, unaangamia, Ninawi unaangamia, unaangamia. Mfalme aliposikia akachukua magunia akavaa, akaambia nchi nzima, jamani, haya wote vaeni magunia, tunakwenda kufunga mfungo mpaka wanyama wafunge, mpaka kuku wafunge, kila mtu afunge, mpaka watoto, tuombe toba kwa nani? Kwa Mungu. Nanisikia vizuri? Mfalme na watu wake wakaomba toba, Mungu akawasamehe. Naelewa vizuri eh? Yona akang'ang'ania, Bwana hapana, ulisema Ninawi inaangamia, iangamie. Ulisema nchi ya Ninawi inafanyaje? Inaanguka, ianguke. Bwana akamwambiaje? Wameniomba toba, wameniomba toba, nami nimewasamehe. Naelewa vizuri eh? Sasa ukija kwenye maono haya, mimi nimeona ameomba nini? Toba. Wakati ile toba itakiwa nani? Hawa watu wa dini wafanyaje? Wao ndo waombe. Haleluya. Naomba nizungumze vizuri hapa, mnisikilize, alafu niwaambie jambo. Haya ambayo huwa yanatokea huku duniani, na nisikia vizuri, ni matokeo ya nini? Ya kwenye ulimwengu wa roho. Ukiona kuna mauaji Tanzania yametokea, sawa sawa, haya mauaji hayakuanzia wapi? Mwilini, yameanzia wapi? Rohoni. Ukiona Mungu anaamuru watu, yaani Mungu anaachilia watu wafe, na nisikia vizuri, kuna mlango ufanyaje? Afunguliwa. Sasa sisi wachungaji, watu wa dini, maaskofu, dini mbalimbali, badala watafute kwa nini kumetokea mauaji, wanatoa nini? Matamko. Wanatoa matamko. Unasikia dhehebu hili tamko, kwa Waislamu unasikia Waislamu wa dhehebu hili tamko. Umeona eh? Badala ya kutafuta mlango ulikuwa wapi, wapi pamevuja, hawatafuti hapo, ni matamko, matamko. Kumbe haya mambo ni wapi? Ni ya rohoni. Watu wanataka mimi nichague upande. Jamani, mimi sina upande, mimi upande wangu ni wa Mungu. Watu wanataka nichague upande. Anasema heri mpatanishi, maana ufalme wa mbinguni ataurithi nini? Ufalme wa mbinguni. Mimi nakaa kama nani? Mpatanishi. Jamii zipatane. Mimi niko hapo katikati, sio katikati ile kwamba niko huku na huku, hapana. Katikati, mpatanishi, jamii zipatane. Matendo ya kimauaji ambayo yametokea yasitokee tena. Ninyi ni Waswahili mnajua, sawa eh? Mnasema maji yakimwagika hayazoleki. Kama tukio tayari linatokea hivi, hata tukafunga mwaka mzima, je, wale walioondoka watarudi? Hata tukalia hapa miezi 5 watarudi? Nini cha kufanya? Si kuzuia wengine wasife, ni kuzuia magonjwa yasitokee tena. Sasa watu wa Mungu hawa badala wakae sasa katikati kama sasa wapatanishi, wanatoa nini? Matamko, matamko tu, matamko. Jamani, imetokea tayari, haya matamko hayasaidii. Bwana asifiwe sana. Sasa aliposema uimbe wimbo wa upendo wa Tanzania, nini maana ya wimbo? Wimbo ni Injili, ni injili ya nini? Injili ya upendo. Tanzania watu hawapendani, Watanzania wapendani.
Kwa Tanzania hamna upendo. Juzi niliongea hapa nikasema hivi, kinachoharibu hii nchi, Watanzania wengi, sio wote, ila walio wengi ni wanafiki. Wanaishi kinafiki nafiki, wana pretend, wanajifanya nampenda fulani, lakini ukipata nafasi ukafunuliwa moyo wake, yani huko unapigwa rungu, unapigwa makofi huko rohoni vibaya mno. Ndio nchi yetu jinsi ilivyo. Sio Watanzania wote, unanisikia eh? Sio wote, maana mimi sio mnafiki. Nikisema wote maana si mpaka na mimi eh? Sasa sio wote, maana mimi sio mnafiki na huwa sipendi mambo ya unafiki unafiki kabisa. Siupendi unafiki kwenye maisha yangu, siupendi unafiki kanisani, siupendi unafiki mtaani, siupendi unafiki kwa ndugu zangu kote, sipendi unafiki, kwa sababu unafiki ndio ambao leo hii tuko hapa. Kwa nini unafiki? Hamna nini? Hamna upendo, watu wapendani. Bwana akaniambia niwaambie watumishi wa Tanzania waanze injili ya upendo, waanze injili ya upendo. Tanzania inahitaji injili ya upendo. Tanzania inahitaji injili ya nini? Ya upendo. Na hii injili pia ianzie hapa kwetu hapa, hapa kwetu hapa, hapa kwetu, ianzie pia hapa na kuendelea. Tuanzane na hapa pia kwetu hapa, tupendane. Tuanze na wapi? Na hapa. Na kwa kweli yani hamna shida. Mimi nitakuwa wa kwanza kuhamasisha upendo kuanzia hapa kanisani na kuendelea. Nichukia si basi. Matatizo hata ya kijamii. Kwa sababu gani? Hamna upendo. Sasa okay. Naomba kwanza kabla hujaenda hapo, kwanza tuangalie nini maana ya upendo kwa mujibu wa Biblia. Tafsiri ya upendo ziko nyingi, sawa eh? Ziko nyingi. Lakini nasema ile ya Biblia. Biblia ikisema upendo, maana yake ni nini? Ngoja, hebu anza kwanza na kitabu kile cha Yohana 14:21. Maana ya upendo. Sitoi akilini mwangu. Wewe si Mkristo. Mkristo anaongozwa na nini? Biblia. Biblia ndio itafsiri nini maana ya upendo. Hebu soma.
Aliye na amri zangu na kuzishika,
Yeye aliye na amri zangu, anayeongea hapa ni Yesu. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika,
yeye ndiye anipendaye,
yeye ndiye anipendaye.
naye anipendaye atapendwa na Baba yangu.
Ishia tu hapo. Yeye aliye na amri zangu ndiyo anipendaye. Yaani aliye na amri zangu alafu na kuzishika, yaani anamiliki amri zangu na kuzishika, huyo ndio anafanya nini? Anampenda. Fungua tena Yohana wa pili sura ya kwanza mstari wa 5, soma hapo.
Mama, nakuomba,
Na sasa mama, nakuomba,
si kwamba nakuandikia amri mpya,
si kwamba nakuandikia amri mpya,
bali ile tuliyokuwa nayo tangu mwanzo, kwamba tupendane.
Kwamba tupendane, amri ya upendo, ndio.
Na huu ndio upendo,
Na huu ndio upendo. Yohana wangapi hiyo? Wa pili. Na huu ndio upendo. Tafsiri, soma.
tuenende kwa kuzifuata amri zake.
Tuenende kwa kuzifuata amri zake.
Hii ndiyo ile amri, kama mlivyosikia tangu mwanzo, kwamba mwenende katika hiyo.
Hii ndio ile amri. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ukitafsiri hapa, tafsiri ya upendo tu hapa niweke vizuri ili uelewe. Upendo ni mwenendo wa kushika na kufuata amri. Upendo ni mwenendo. Upendo ni kutembea, ni movement. Ni mwenendo, kutembea, kuzifuata alafu na kuzishika amri zake. Unaona vizuri eh? Nikisema ninampenda labda mke wangu, ni mwenendo wa kumfuata mke wangu, sawa sawa, na kumshika au na kushika mambo yake, sawa. Nikisema nalipenda kanisa la huduma ya Kristo, maana yake nalifuata kanisa la huduma ya Kristo, alafu nashika nini ya huduma ya Kristo. Nampenda Yesu ni kumfuata Yesu na kushika mambo yake. Naelewa vizuri eh? Mtu anayenipenda mimi atanifuata Alafu atashika mambo yangu. Ndio upendo huo wa Biblia, sio ule wa mtaani, ule wa Biblia huo. Jamani, anayependa labda sanaa, nini ambacho anafanya? Ana muda wa kufuata hiyo sanaa, si ndio? Anayependa kuimba ana muda wa kufuata uimbaji. Hutamwambia saa 8 mazoezi, utasema mwenyewe tu ataenda huyo, alafu atashika nini uimbaji. Sara anacheka. Haleluya! Kwa nini? Si unakipenda kitu? Ukiona mtu anasukumwa, njoo uimbe, njoo uimbe, hapendi uimbaji, hapendi. Huyo anatakiwa afundishwe, yani afundishwe kupenda, maana hajui. Sasa mimi nisema hivi, Steven Jacob, naipenda Tanzania. Maana yake nini? Naifuata Tanzania, alafu nashika mambo ya nini? Ya Kitanzania. Hivi kama kweli naipenda Tanzania, nitaichoma moto? Hapana. Kama kweli mimi nawapenda Tanzania, nitawaambia wauane? Hapana. Hata wale waliopiga watu risasi hawana upendo kweli. Mtu mwenye upendo huwezi kumtia mtoto ni bullet pa ya kichwa akatoa ubongo nje. Huwezi. Kwanza tu unaogopa, kwanza tu utasikia kuumwa. Baba wa Taifa Nyerere kwenye ule ukombozi wa nchi, sema sitaki mtu afe, sitaki mtu afe. Kwa sababu gani? Upendo wa Tanzania kabisa. Najua Watanzania wengi hawana elimu, na kabisa alipokuwa rais alisemaje? Nini ile sera ile, kufuta ujinga. Kwa nini ameongea hayo? Kaona wabongo wengi nini jinga, si ndio? Kwa tuanze kufuta nini ujinga. Sasa je, hawa ambao wanapanga kuichoma Tanzania wanaipenda? Hapana. Bwana asifiwe sana. Ninaona kweli wanahamasishana kule. Jamani, uchaguzi umeshapita. Yaani hii ngoma hiyo isiwe tu kwa fujo, kwa vurugu, ushapita. Walitakiwa wazuie ile siku, sawa eh? Ile 29 ile walitakiwa washinde pale. Sasa jamani, mpaka mtu ameapishwa eh? Mpaka mawaziri tayari hawa hapa, nyie bado tu mko na uchaguzi kweli? Mnao tu uchaguzi. Bwana asifiwe sana. Injili ya upendo. Sasa hebu tuangalie sifa za upendo zikoje. Mtu mwenye upendo yukoje? Soma sasa hiyo Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa kwanza hadi wa 4 kwanza, alafu twende mstari wa 8. Soma. Mimi ni Mkristo, kwa hiyo naongea Biblia. Ningekuwa niko mtaani, kuna jinsi ningezungumza, kwa sababu niko hapa ninaongea nini ya maandiko, natoa kwenye maandiko ili wewe sasa uyabishia maandiko, si ndio eh? Sasa wewe ukatae maandiko. Mimi Mkristo, alafu kataa basi ile andiko, likatae. Kataa. Wewe sio, yaani ukataa ile andiko, wewe sio Mkristo. Soma.
Nijaposema kwa lugha za wanadamu
Nijaposema kwa lugha za wanadamu, Kiswahili, Kidigo, Kimasai, Kitanzania, Kiingereza, Kichina,
na za malaika,
na lugha za malaika, mashakanto rianda rabasika. Hapo naongea na Mungu hapo. Mande shete riando rabasika, lugha za malaika hizo.
kama sina upendo,
Kama sina upendo, soma,
nimekuwa shaba iliayo na
nimekuwa shaba iliyoko upatu ile puu inavuma.
upatu uvumao.
Nena mstari wa pili.
Tena nijapokuwa na unabii
Nijapokuwa na unabii, mimi Steven Jacob nina unabii wangu, au kuna mtu huko mtandaoni ana unabii wake, au ni nabii, au ni mchungaji, au ni askofu, au ni mtume, si ndio? Au ni mwanasiasa, wote wote hapo.
Na kujua siri zote na maarifa yote,
Na pia nina siri za Mungu nazijua nyingi sana, alafu na akili na maarifa mengi sana,
nijapokuwa na imani timilifu
Alafu na imani kali timilifu,
kiasi cha kuweza kuhamisha
Kiasi cha kuhamisha milima, imani yangu ni kali, kusema we mlima hama, unahama.
kama sina upendo,
Kama sina nini? Upendo ni nini?
si kitu.
Si kitu. Uwe na akili, uwe msomi, uwe mchungaji, uwe nabii, kama tu hauna upendo, wewe ni shaba tu inayovuma bum, hivyo tu, hakuna kitu.
Muda wowote Ibilisi anakupitia. So nenda mstari wa 3.
Tena nikitoa mali zangu zote
Haya, mtoaji huyo, nikitoa mali zangu zote, manyumba yangu, mapesa yangu,
kuwalisha maskini,
nikiwasaidia masikini, nikiwalisha, huyu ana chakula, nampa chakula,
tena nikijitoa mwili wangu
Hata mimi mwenyewe pia kabisa nikaamua nijitoe kabisa, niwatembelee hawa masikini kule waliko, kule Mount Meru, niingie kule na watembelea hawa masikini,
niungue moto,
mpaka niungue moto nichakae.
kama sina upendo
Kama sina nini? Pendo ni nini?
hainisaidii kitu.
Hainisaidii kitu. Namsaidia mtu si kwa upendo, ili tu watu wanione kwamba mimi ni mtoaji. Kumbe lengo sio hilo. Namsaidia mtu si kwa upendo. Upendo ndio unaanza. Malizia mstari wa 4, sifa.
Upendo huvumilia,
Sifa za upendo saba anazisema. Cha kwanza, mtu mwenye upendo toka nani? Mvumilivu. Anavumilia akisubiria nini? Majibu. Kama Mungu ameahidi Tanzania mpya inakuja, kuwa mvumilivu, inakuja tu. Mungu asemi uongo. Narudia tena hapa mnisikilize. Kama Mungu amesema Tanzania mpya inakuja, vumilia, inakuja tu. Huna haja ya kutoka nchi, itakuja tu. Mungu asemi uongo, itakuja tu. Ehe. Mwenye upendo ni mvumilivu. Na ili wewe ujijue hapo una upendo, angalia uvumilivu. Unauonaje? Ngoja siku nikuuzi. Sio sasa hivi hapa. Ngoja siku nikukwaze. Nikukwaze, kwazo, ukwazike, ukasirike. Utanivumilia? Utanivumilia? Ukiweza tu una upendo wewe. Au mimi hapa nisubirie mnikwaze hapa. Alafu je, nitawavumilia? Nikiweza tu na upendo jua nini? Ya kanisa. Maana upendo vumilia. Ukiona tu wewe uvumilie kitu. Jamani, mimi mpaka leo nimekuwa mtumishi hapa. Nimepitia mengi magumu sana. Lakini nimevumilia. Upendo hufadhili, kusponsor, kusaidia. Mtu mwenye love, mwenye upendo huwa anasaidia. Nyingine?
Upendo hauhusudu, upendo hautakabari, wala haujivuni,
Ehe. Ehe. Upendo haujivuni. Najivunia leo kwamba nimemsaidia mtu. Ndio, endelea.
haukosi kuwa na adabu,
Upendo haukosi kuwa na adabu. Mtu mwenye upendo ana adabu. Mtu mwenye upendo ana adabu, anakuwa na heshima. Maana kitu ambacho nakipenda utakiheshimu, si ndio? Mimi utumishi wangu nauheshimu sana na adabu nao. Kwa nini? Si tu kuwa mtumishi, na upenda utumishi wangu, na upenda. Kwa hiyo nakuwa na adabu. Kuna mtu anakosa adabu. Hicho kitu hakipendi, hakipendi hicho kitu. Kuna mtu anamkosea adabu mama yake au baba yake au mume wake au mke. Huyo mtu upendo kwa mama yake au ndugu yake. Ukiona mtu kabisa anaongea kauli za matusi juu ya viongozi wake, ni kweli ndio wana changamoto zao, lakini huyu mtu anakosa adabu. Hana upendo na nchi huyo. Malizia, endelea.
hautafuti mambo yake, hauoni uchungu,
Ehe. Ndio, upendo hauoni uchungu. Mwenye upendo halikuchwi uchungu, uchungu umeshaondoka. Halali na uchungu wa mtu mwaka mmoja, miezi 6. Endelea. Chap chap.
hauhesabu mabaya,
Hauhesabu mabaya. Mtu anakumbuka makosa ya mke wake ya tangu mwaka juzi anayo kichwani. Makosa ya mume wake tangu mwaka jana anayo kichwani. Makosa ya mchungaji wake bahati mbaya kweli mkanyaga bahati mbaya hivi, anamkumbuka mpaka kesho. Yaani kasahau mazuri yote. Alafu hapa niongee tu vizuri hapa. Hapa naomba niongee vizuri. Na hapa niongee na Watanzania, raia wa kawaida. Jamani, namshukuru Mungu pia ameniweka kwenye nafasi fulani kwenye hii nchi ya kuhubiri Injili na watu kuipokea. Aisee, Watanzania wanakatisha tamaa. Watanzania wanavunja moyo. Acha. Acha. Watanzania unaweza ukawafanyia, sio wote lakini wengi wao, ila sio wote. Unaweza ukawafanyia 99 mazuri, labda ikatokea tu umekosea moja kwa bahati mbaya tu, ile ya ubinadamu, Wewe haufai tena, haufai tena. Huu ni mfano kama labda mkosea kwa bahati mbaya, haufai tena. Tanzania hao wabongo hao wanahesabu nini? Mabaya. Hawahesabu mema uliotenda, hawahesabu mchango wa mtumishi aliotoa, hawahesabu kosa moja tu, hafai tena huyu kabisa. Labda mfano, labda Sara hapa, mfano Sara ametenda mengi labda hapa kanisani, labda kwa binadamu amekosea moja tu, basi ambaye hampendi Sara atamhesabia, mwaka jana nilikuona kukosea hapa, juzi ulikosea hapa hapa. Haangalii kuna mema mangapi ameyatenda hapa kanisani, kasaidia mangapi hapa kanisani, ila kaangusha moja tu, hafai tena. Watanzania hawa wako hivyo. Hilo ni mbaya sana, mbaya mno, na hii kitu ipo mpaka kwenye makwetu huko. Mume wako amekufanyia mengi mazuri, kakosea moja tu. Wewe unaongea kauli mbaya jamani. Yeye amekaa miaka yote 10 hana shida, kachepuka mara moja tu jamani. Ah! Wote watatu. Haleluya. Ah, ni mfano tu, sio kweli, yaani mfano tu. Nishuke mwanadamu, nishuke. Na mtumishi, haya shuka, shuka, shuka. Ushakosea, shuka. Basi moja tu. Haleluya. Huyu mtu anatunza watoto, anakutunza na wewe, yaani kakufanya uko safi, kakosea moja tu, tena kwa bahati mbaya tu, hafai tena. Hafai tena kweli. Samehe, usihesabu mabaya. Ndio maana hata mbinguni tunaingia kwa neema. Mimi naambia ukweli, watu wataki kujua duniani hakuna aliye mkamilifu 100%. No one. Ndio maana pia mbinguni tunaingia kwa nani? Kwa pendo la Mungu. Maana Mungu ni pendo kabisa. Yaani Mungu sasa hivi aanze kutuhesabia kuanzia asubuhi mpaka jioni, unapatikana tu, unashikwa tu. Kuna mtu ulimwahidi, kuna mtu anakudai kabisa hela yake, anakuja pale kwako akudai, mama nani, uko nyumbani? Hapana, sipo nyumbani, niko mjini. Kisa unamkwepa tu, yule akija hapa atamsumbua, sina hela. Tayari hilo. Tayari hilo. Watanzania tusihesabiane mabaya, tuhesabu yaliyo mema. Kama mtu ana mema mengi ameyatenda, msameheni, msameheni. Bwana asifiwe sana. Pastor, mbona kama haya. Endelea kusoma. Endelea. Kwa hiyo haya nayoongea hapa, hata pia hapa kanisani ni hivyo hivyo, hivyo hivyo. Hata ni mwenzako amekosea, ili uweze kumsamehe, hebu angalia ni mangapi amekutendea mazuri. Angalia tu, angalia tu. Malizia pastor, malizia. Twende.
Upendo haufurahii udhalimu,
Upendo haufurahii udhalimu,
bali hufurahi pamoja na kweli.
hufurahi pamoja na kweli. Upendo ndani yake una ukweli, hauna unafiki. Nimeona labda Gaspar kuna mahali amekosea, umeona eh? Kwa adabu, heshima, nitamwita Gaspar, hebu njoo mara moja, kuna mambo nataka tuzungumze. Kwa kumheshimu, kwa kumheshimu. Gaspar, hebu njoo tuzungumze, kuna mambo nataka tuongee, tuangalie tunakaje hapa. Yes, hajui, anakuja. Eh, ndio. Sasa kuna hili jambo hapa, wewe ukiangalia unaonaje hili jambo? Hili hapa bana kuna hiki nimefanya hiki na hiki na hiki. Nafikiri jambo hili sio jema hili. Hapa pana shida. Umeona eh? Ah, mtumishi lakini unajua ni sawa, maandiko yanasema hivi, ni hivi na hivi na hivi. Umeona eh? Kwa adabu na heshima. Mimi hata kama nimekosea, ukinikosoa kwa kukosa adabu, nitakulipukia na hutaamini. Na hutaamini kama ni mimi. Kwa sababu gani? Upendo una nini? Na si tu, hata wewe pia ndivyo hivyo. Hata wewe hivyo hivyo. Ukiona mtu anakuja eti anakukosoa kwa kukosa adabu, usimwache salama. Yaani usimwache hivi. Kabisa. Hakuna kuvunjana heshima, hamna. Hii ndio chakula cha watu wazima.
Hata kama wewe ni baba, mtoto wako anakukosoa kwa kukosa adabu, ni kweli umekosea, mfunze adabu, mwambie mwanangu, sikiliza, baba sasa hakosolewi hivyo. Mwanangu sikiliza, baba huwa hakosolewi hivyo, baba huwa haonywi hivyo. Nanielewa? Tanzania hamna maadili, wengi wao maadili hamna, hakuna. Wanatuletea mambo ya Umarekani hapa Bongo, tuletea mambo ya huko magharibi, huko magharibi kule kabisa, mtoto anatukana mzazi wake tusi kubwa, mami, nafahamu ile tusi mami kabisa. Unasikia kuna ile kiburuza ya Magufuli ile ah, yaani hapo tayari una kiatu na acha. Haleluya! Ndio lazima watu tuheshimiane. Mimi tunaangalia huku kwenye mtandao wa YouTube, ni sasa hivi hapa nafungia comment kabisa kabisa, walinisifia vizuri kweli kama hawa. Siku nikianza kuachana wewe utaona. Wananisifia vizuri sana. Kwa sababu gani? Unabii ninaotoa unasapoti mambo yao. Mambo yalipobadilika, malizia.
Wa nane, upendo haupungui neno wakati wowote,
Upendo haupungui neno wakati wowote. Ehe.
bali ukiwapo unabii utabatilika,
Ukiwapo unabii unabatilika. Yaani unabii pia, okay, kwa tunaongea hapa leo, unabii unatengua upendo unatengua mpaka unabii. Upendo, endelea.
Zikiwapo lugha
Zikiwapo lugha, ehe, zitakoma, ehe, yakiwa mpaka maarifa, ehe, yatabatilika.
zitakoma, zikiwapo maarifa yatabatilika.
Upendo unatengua mpaka unabii. Mungu kwa sababu anawapenda watu akamtoa mwanaye wa pekee Yesu, ametengua unabii kwamba hawa badala ya niwaangamize, kwa sababu nawapenda na nawaokoa, kwa sababu nawapenda na mfalme wa Ninawi kaomba toba na nasamehe, siwapigi tena. Upendo unatengua mpaka unabii, mpaka lugha, mpaka maarifa, unatengua kila kitu. Upendo huu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ya muda, nafikiri haya ukombozi wa mapato nitaongea kesho. Leo nataka tuombe Bwana aweke ndani yako roho ya mapendano, roho ya upendo. Kanisa tuonyeshe upendo. Kanisa tufanyaje? Tuonyeshe upendo. Kanisa tuvumiliane, tuhifadhiane, tufadhiliane. Kanisa tuwe na adabu, tuheshimiane. Kanisa tusihesabiane mabaya. Kanisa tuwe wa kweli. Kanisa tubatilishe lugha mbaya. Bwana asifiwe sana. Si tu kanisa, taifa letu. Yaani sisi hapa tuwe nini? Mabalozi wa hii nchi. Ni vizuri kuomba Mheshimiwa Rais achague vizuri, si ndio? Ateue vizuri, maana akiteua vibaya tunalo. Naelewa vizuri eh? Hebu sisi tuwe na akili, sawa eh? Sisi tuwe na nini? Na akili. Tayari ni rais, si ndio? Tutake tusitake, ndio yeye, si ndio? Ndio yeye. Tuombe kwenye teuzi zake ateue vizuri, ateue vizuri, maana akiteua vibaya tu tunalo. Sasa badala hizi dini zitoe matamko labda, si ndio eh? Lakini pia ziombee kwamba huyu mama anapofanya teuzi zake basi ateue vizuri. Watu hawaombi. Jana nimeona baraza la mawaziri hilo imetoka na manaibu wake. Kwanza imeanza waziri mkuu, oh, huyo hapo Mwigulu yule ambaye aliwaambia mtaenda Burundi yule waziri mkuu sasa hivi hajakaa sawa. Baraza nini la ilikuja la mawaziri hilo hapo, bado wakuu wa mikoa, bado wakuu wa wilaya inafuata, bado madasi inafuata. Tuombe uteuzi Uwe sahihi. Haleluya. Lakini pia tuombe ikimpendeza Mungu katika teuzi zake, hebu pia ateue na watumishi wa Mungu, si ndio? Ili wasaidie hii nchi. Yaani ateue na watumishi wa Mungu. Sema, ee Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi sina upendo, Baba nipe upendo. Naomba useme kumaanisha kwenye audio, video na hapa Arusha. Sema, ee Bwana Yesu, nimepungukiwa na upendo, nami naomba toba kwa kukosa upendo juu ya nchi yangu, juu ya familia yangu, juu ya watoto wangu, juu ya kanisa, juu ya viongozi wangu. Nimekosa upendo, nimepungukiwa upendo. Sema, ee Bwana Yesu, nipe upendo wa kupenda nchi yangu, nikaipende nchi yangu, nikapende familia yangu, nikawapende watoto wangu, nikapende kanisa langu, nikapende wachungaji wangu. Baba, nipe upendo, nikayapende na maisha yangu, nikaupende mwili wangu, kwa jina la Yesu. Nipe roho ya upendo, nipe roho ya upendo. Endelea kuomba, endelea kuomba kila mmoja, endelea kuomba. Bwana akupe roho ya upendo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Bwana akupe roho ya upendo, ukapende karama yako, karama yako ya uimbaji, karama yako ya utumishi wa Mungu, karama yako ya unabii, karama yako ya upatanishi, karama yako ya maneno yenye neema, karama yako ikafanya kazi sasa. Bwana akupe kuipenda, Bwana akupe upendo kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, usikae kimya. Endelea, endelea kuomba, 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 endelea kuomba. Bwana akupe upendo, upendo wenye kuvumilia. Mandarabasika, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, usinyamaze, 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 usinyamaze. Endelea kumsihi Bwana, endelea kumsihi Bwana, endelea kumsihi Bwana, endelea kumsihi Bwana, endelea kumsihi Bwana katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana, weka upendo ndani yangu, weka upendo ndani yangu, weka upendo ndani yangu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema, ee Bwana Yesu, niondolee chuki. Sema hiyo roho niliyowekewa ndani yangu niichukie nchi yangu. Ee Bwana Yesu, naomba uondolee hiyo roho. Sema hiyo roho iliyopandwa juu ya Watanzania waichukie nchi yao. Sema hiyo roho naiondoa kwao sasa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema enyi Watanzania, penda nchi yako, penda nchi yako kwa jina la Yesu. Hebu omba kila mmoja, ondoa chuki, ondoa chuki iliyowekwa kwa Watanzania, waichukie nchi yao, waichukie rasilimali zao katika damu ya Yesu Kristo. Omba, omba, omba. Bwana aondoe hii chuki, hii chuki inayotembea. Bwana aondoe, Bwana aondoe, Bwana aondoe. Mashakatoriandarabasika, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, mwana wa Mungu aliye hai, ondoa hii chuki, ondoa hii chuki, ondoa hii chuki, ondoa hii chuki kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana ondoa sasa. Sema, ee Bwana Yesu, tengeneza nchi yangu, tengeneza nchi yangu ikutukuze wewe. Ee Bwana Yesu, tengeneza viongozi wangu, viongozi wa kidini, viongozi wa siasa, viongozi wa jamii. Sema, ee Bwana Yesu, naomba utengeneze katika uongozi kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, ita roho ya matengenezo ikashuke, ishuke, ishuke, ishuke Tanzania, ishuke kwenye familia yako, ishuke kwenye kanisa, ishuke. Bwana tengeneza, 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 tengeneza. Endelea kuomba, omba, omba, omba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Sema, ee Bwana Yesu, ninaomba kwa ajili ya teuzi za kimamlaka. Sema, ee Bwana Yesu, teuzi hizi zikuinue wewe, Sema ninakataa kila teuzi za kuzimu kwa jina la Yesu. Sema ninafunga kila uteuzi mbaya kwa jina la Yesu. Sema nafungulia uteuzi ulio mwema katika mikoa, katika wilaya, katika mitaa, katika sekta. Ee Bwana Yesu, weka teuzi zenye uhai, weka teuzi zenye uzima kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, ombea teuzi, ombea teuzi, ombea teuzi, ombea, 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 omba, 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 omba. Bwana afanye teuzi ambazo ni njema, teuzi za kujenga nchi, sio kuharibu nchi, teuzi ambazo zitajenga umoja wa Tanzania, sio kuharibu umoja, teuzi ambazo zitafanya nchi hii ijengwe kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Endelea kuomba, ombea uteuzi, ombea, omba, omba, omba. Bwana ainue watu wake katika nchi ya Tanzania, wainuliwe watu wa Mungu sasa, wakajenge hii nchi, wakajenge hii nchi kwa jina la Yesu Kristo, wakafanya upatanisho wa nchi hii, watu wapatane, watu waelewane, wajenge nchi yao kwa jina la Yesu Kristo. Manda la masika, sema ninatengua kila uteuzi wa kuzimu, sema kuanzia bungeni, serikalini na maeneo yote, kila uteuzi mbaya uliofanyika kwa kujua, pasipo kujua, sema kuanzia sasa ninautengua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu tengua, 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 tengua kila uteuzi mbaya, kila uteuzi usiofaa uliofanyika pasipo kujua, Bwana akauondoe na akaweke teuzi nyingine mpya kwa jina la Yesu. Mashakanturianda rabasika mande rianda rabasika, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, Bwana Mungu aliye hai. Haleluya. Funga macho yako sasa, nikuombee wewe. Bwana akusaidie na wewe katika maisha yako. Bwana akuinue, akuinue kwa teuzi mbalimbali. Pametokea kuna mahali pana fursa, Bwana akufanyie uteuzi katika fursa hiyo, kwenye biashara, kwenye uchumi, familia, ukoo. Bwana akuwezeshe sasa. Haleluya. Funga macho yako vizuri, nyosha juu mkono wako miwili. Haleluya. Bwana Yesu, naomba sasa ukamfanyia huyu kijana, ukamfanyia huyu mama, ukamfanyia huyu baba teuzi katika fursa yoyote ambayo Bwana wewe ndio umeandaa. Fanyia huyu baba, huyu kiongozi wa siasa, Bwana mfanyie teuzi ambaye Bwana ni teuzi kwa ajili ya kuinua wewe. Fanya teuzi hiyo Bwana, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai. Saidia huyu mama, saidia huyu baba kwa neema yako ambayo ni pendo lako Bwana, ukatende sasa. Watanzania hawa walioko hapa huduma ya Kristo, kwenye audio, kwenye video, Bwana Yesu awezeshe. Wengine Bwana Yesu ni kazi, wapate teuzi za kazi kwenye mashirika, kwenye makampuni, katika serikali. Bwana wafanyie, wapate teuzi za ajira katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai. Bwana wewe unaweza yote. Haleluya, amen. Shika sadaka yako hapo ulipo vizuri. Kule kwenye video YouTube kuna namba yetu kabisa inapita hapo chini vizuri. Kwa wale ambao mko nje ya nchi na ningependa kufanya wire transfer, kuna akaunti inapita hapo chini ya dola na ina kabisa ina address zake hapo. Kwa hiyo unaweza pia ukaachilia hapo vizuri sadaka yako na Bwana atakubariki sana. Funga macho yako alafu niombe sasa. Bwana Yesu, naomba kwa ajili ya huyu ambaye ameshika sadaka yake, hata yule ambaye hakujaliwa kuwa na sadaka yake leo. Bwana, wewe unaujua moyo wake, nami sichoki kuomba Bwana ukabariki watu wako, Bwana ukainua watu wako, usiwapite Mwokozi, kila mmoja akushuhudie wewe kwenye audio, kwenye video, kule YouTube na hapa Arusha. Bwana tukuone wewe katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen, amen. Basi unaweza ukaja hapa mbele, wewe ambaye umejaliwa kuwa na hazina yako, njoo tu vizuri, achilia hapa mbele na Bwana atakubariki sana. Haleluya. Haya, la mwisho nimalizie tu, mimi niwaombe wa Tanzania, mimi ni Mtanzania mwenzenu tu, mimi ni mwananchi mwenzenu tu niliyechaguliwa na Mungu kuwasaidia nyinyi, na niko hapa kuwasaidia nyinyi.
Kwa msaada wa Mungu. Kwa hiyo niwaombe tu tuwe na utulivu, tumwachie Mungu. Mungu atarekebisha nchi yetu na itakaa sawasawa. Huna haja ya kufanya vurugu, huna haja ya kuharibu miundombinu, huna haja pia ya kufanya maandamano yenye vurugu, huna haja hiyo. Na hata kama imebidi mfanye maandamano, basi fanyeni maandamano yenye amani, yasiwe maandamano yale yenye machafuko kabisa. Kama kabisa imebidi na ni lazima mfanye maandamano, basi yawe tu yenye amani kabisa. Mchukue bango zenu vizuri, mziandike tu jumbe zenu vizuri kabisa, mpeleke katika wizara husika pale, mtoe maoni yenu, mrudi nyumbani kwa utulivu, lakini sio ile maandamano yale ya fujo, kufanya uharibifu kabisa. Wengine mitaji yao ni ya kutafuta, si ndio? Kabisa, mtu anaenda benki anakopa pesa ili afanye biashara, waenda pale unamchomea ile biashara, tayari ufanyaje? Mrudisha nyuma. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya watu wa audio, watu wa video, watu wa hapa Arusha. Asante Yesu kwa neema yako iliyo kuu. Asante Yesu, maana unaweza yote. Hata usiku wa leo Bwana Yesu tufunulie yale tusiyoyajua, na nazidi kukataa roho ya kifo, roho ya mauti juu ya Watanzania, roho ya kifo na mauti juu ya watumishi wa Mungu, juu ya watu wa Mungu walioko Tanzania, walioko kanisani na nje ya kanisa, ndani ya dini na nje ya dini, walio Wakristo na wasio Wakristo. Bwana Yesu, wape uhai watu wako waweze kuishi, wape hekima na maarifa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen, amen. Basi Bwana Yesu akubariki sana kule kwenye mtandao YouTube. Bwana awabariki sana, muwe na siku njema mpaka tena siku ya kesho kwenye audio. Bwana Yesu abariki sana.